Okay, story ambayo iko ni kuhusiana na Tanashadona, kitu ambacho ameweza kuposti hivi karibuni. Tunafahamu kwamba Tanashadona kwa muda kidogo alikuwepo kimya, mbali na drama ambazo zinahusisha kuvunjika kwa mahusiano yake, ila kwa sasa hivi ameonyesha ni jinsi gani ameanza kumove on, kwa sababu ameanza kuanza kuposti vitu ambavyo anatarajia kuvifanya. Tumeona hivi karibuni Tanashadona ameposti tarehe ambayo ataweza kuachia EP yake, na kitu chingine ni kwamba hajatilia mkazo sana katika tarehe ambayo ataachia EP yake, ila hilo swala zima ameweza kuachia mashabiki zake akiwaambia kwamba wao ndio wampe maoni tarehe gani na lini aweze kuachia ngoma gani. Ila tu katika posti hiyo aliweza tu kuondoa baadhi ya nyimbo ambazo watu labda wasizizungumzie sana, ngoma ambayo amekwisha fanya tayari na imeshatoka, na maanisha Gere pamoja na Levi. Tunafahamu kwamba Gere ni nyimbo ambayo alifanya na ex wake kwa sasa hivi Diamondplatnumz, na imefanya vizuri of course, ilikimbiza hata kwenye mtandao wa YouTube tuliona iliweza kukaa kileleni kwa muda takriban kama wa wiki hivi kabla haijakuja kupinduliwa na ngoma ya Jeje sasa hivi ya Diamond. Vile vile ngoma ukiangalia kama Levi ni ngoma ambayo alifanya na kiungo mwingine mchezeshaji au sio kutoka WCB, huyu namzungumzia Mbosso. Tuliona ni ngoma ambayo of course ilifanya vizuri japokuwa mapokezi yake yalikuwa ni tofauti na Gere. Gere iliweza kupata mapokezi makubwa sana, na hisi ni kwa vile tu aliweza kufanya na Diamond. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond ana platform kubwa, au tunaweza kusema kwamba ana mashabiki wengi sana. Kwa Tanasha kitu ambacho saizi ameamua kufanya ni kuweza kurelease EP, ambayo hiyo EP itakuwepo imebeba nyimbo mbalimbali, na kitu kizuri ambacho kinavyoonekana watu wengi wanachosubiria kwamba itakuwa na ladha gani, itasikikaje, kwamba amefanya hiyo ngoma na msanii mwenzake naye kutokea nchini Kenya ambaye tunamfahamu mtaalamu sana wa kurap, anaitwa Khaligraph Jones. Tunajua kwamba Khaligraph Jones kwa East Africa of course ni moja ya star of course ambaye ameshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti wa TZ. Tumeona amefanya kazi na akina Roma, akina Country Boy. Ni jamaa fulani hivi ambaye yuko vizuri hususan katika swala zima la rap, yani yuko vizuri kwenye masuala ya hip hop. Kwa hiyo ni naye amemshirikisha mmoja ya ngoma zake, ameweza kumshirikisha Khaligraph Jones. Kwa hiyo tunatarajia kwamba katika hiyo EP ambayo itatoka hivi karibuni tutapata ladha tofauti, maana yake ni mara chache sana au tumemisi sana kuona Tanashadona akiwa ametoa ngoma na msanii ambaye anaimba hip hop. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi tunakuwepo tunakisubiri kwa hamu kuweza kuona jinsi gani mchizi mule ndani alivyoweza kupita. Na hata hivyo pia ameandaa kwamba huenda kuna mtu anaweza akabahatika akapata nafasi ya kupewa moja ya nakala ya hiyo EP ambayo ataitoa. Na hiyo ngoma ambayo anatarajia kutoa na Khaligraph Jones itakuwepo inakwenda kwa jina la Ride, itakuwa Ride. Kitu ambacho kimepelekea mashabiki zake kuweza kumwambia kwamba kama ni kweli Tanashadona ameamua kurelease EP. Tunapozungumzia EP inamaanisha ni kama mkusanyiko, ni it's not, sio album, lakini inakuwepo ina nyimbo zaidi ya tatu au nyimbo kuanzia tatu, yani ni rekodi fulani hivi ambayo unakuta ndani yake, au CD mfano let's say inakuwepo ndani na nyimbo zisizopungua tatu na huwa mara nyingi hazizidi sita. Hiyo ndio inaitwa EP, sio album ila ni EP, hiyo ndio inaita hivyo EP. Kwa hiyo kuna ngoma fulani ambazo zitakuwepo katika hicho kimkusanyiko cha hiyo EP ambazo nyingine of course bado hajaziachia na watu hawazifahamu. Kwa hiyo tunatarajia huenda tutapata ladha tofauti kutoka humo ndani. Vile vile pia huenda kwamba kuna kauli ambazo zinasemekana huenda kuna wasanii ambao watakuwepo wamewashirikisha kutoka nje ya Afrika pia humo ndani inavyosemekana hivyo. Pia kuna wasanii wengine ambao kutoka Kenya tumeona kwamba amemweka brother yake, rafiki yake, mtu wake au sio homemate wake anaitwa Khaligraph Jones, mzee wa michano, atakuwepo mule ndani. Kwa hiyo tunatarajia hiyo EP yake itakuwa na vitu vingi. Na pia kitendo chake cha kufanya hivyo kimeonyesha jinsi gani Tanashadona anawasikiliza mashabiki zake. Ukumbuke tu kwamba watu wengi sana walikuwa wanamshauri Tanashadona aweze kufanya kazi sana katika msimu huu hapa ambao amepata break up na mtu maarufu kama Diamondplatnumz. Badala yake watu wakamwambia usije aka concentrate kuanza kunywa mapombe, sijui kuvuta masigara, kuanza kushinda tu kwenye mahoteli, kulalalala, kuposti mapicha nini. Ameambia hivyo vitu inabidi akae navyo mbali. Kitu ambacho anatakiwa kufanya na watu wengi wamejaribu kumshauri ni kwamba awe busy sana katika kupiga Kazi na asiconcentrate kabisa na ma stress. Na hata kweli tu ukiona kwamba kama kweli atajaribu kuconcentrate katika masuala ya kazi, atapiga sana mkwanja, maanake watu wengi sasa hivi all eyes on her, macho yote sasa hizi yapo kwa Tanashadona, wanamsikilizia tu kwamba anafanya kitu gani. Kwa ukiangalia kwa soko ya muziki sasa hizi jinsi ilivyo, tunafahamu kwamba sasa hivi soko ya muziki hususan kwa hapa Bongo iko tight sana. Yaani ili mtu kupata platform watizie wachukue nafasi ya kuweza kukusikiliza ni lazima uwe na kitu cha ziada unafanya, au lazima uwatengenezee attention kubwa. So ukiangalia kwa Tanashadona ni mtu ambaye mpaka kwa sasa hivi kwa TZ tayari ameshakamata attention ya watu wengi. Yaani kila watu sasa hizi wanamsubiria tu Tanashadona anafanya kitu gani, atatoa nyimbo, kila anachokifanya watu wana, lakini wakija kukupotezea tu attention wakikusahau, yani hapo hata utoe nyimbo uende labda sijui ukaimbe na nane ndo uenda labda ukajaribu kuwateka. Kwa kipindi kama hiki Tanashadona inabidi asilaze damu kabisa, yani asake hela. Vile vile kitendo chake pia cha kuweza kuposti hicho kitu ambacho ameweza kukiposti leo, ambacho anazungumzia swala zima la yeye kuweza kudrop EP, kwa jinsi tu maneno ambayo ameweza kuyaongea yameonyesha ni wazi kabisa kwamba kwa sasa hivi kweli, maana watu walikuwepo wanaona kwamba ni mapicha picha tu yanaendelea, ila kadri anavyozidi kuposti watu wanazidi kuprove kwamba sasa hivi kweli Tanashadona tayari amekwisha achwa na Diamond. Yani kwa 100% kwa sasa hivi hilo halina mjadala wala hatuhitaji tena kukaa kuanza kulidiscuss au kulizungumzia. Ni kweli kabisa tayari Tanashadona saizi amekwisha move on. Maana pia pale ameandika kwa wale wanawake single women, ameweza kutumia neno hilo ikaonyesha kwamba ni dhahiri kweli Tanashadona amekula chambavu kutoka kwa Diamond. Lakini kwa upande wa Diamond yeye tumeona mpaka saizi jamaa kama kawaida yake still bado yuko busy, na sidhani kabisa kama huenda hata akakaa akajaribu kulizungumzia swala hilo. Maana kama pia utakumbuka style ambayo Diamond huwa anachofanya ni kwamba akiwa anawaacha baadhi ya wapenzi wake wengi aliokuwa nao, style ambayo anawaacha yeye huwa halizungumzii, ila mwisho wa siku tu kitu anachokifanya ni nini? Mtaanza tu kusikia kwenye mitandao kwamba hawa watu wametengana. Mwisho wa siku utaona upande wa mwanamke atakaa kimya, ila mwisho wa siku ataanza kujiongelesha mwenyewe, na ndo kitu ambacho saizi kwa Tanashadona kinatokea. Ameshaanza kujiongelesha, oh single woman, anaandika nini, ila jamaa hajazungumzia chochote wala hatokaa onge bana fulani nimesha. Yaani mwisho wa siku mwanamke mwenyewe ndo anaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kueleza kwamba ni tayari amekwisha achwa. So hata Tanasha naye saizi ndo ameshaanza kufunguka mwenyewe taratibu taratibu, akianza kueleza kwamba kwa sasa hayuko tena na Diamond Platnumz. Vivyo tuliona kwamba hapa katikati aliweza kujaribu pia kuwashtua labda kwa upande wa Diamond, labda alianza kuelezea kwamba kuna watu wengi sana ambao wanamtongoza DM, wa superstar wengi kutoka nchi tofauti, wa Tanzania, wengine wa Kenya, wengine wa kutoka Amerika huko, vitu ambavyo anajaribu tu kujiongelesha, lakini kwa upande wa Mondi still bado hajaongea kitu chochote, na jinsi alivyo tu kitu kinachofuata atakuja tu kututambulisha tu mpenzi wake mpya, ndo watu ambacho wanachosubiri, ila hatokaa aweze kuliongelea hilo. Na pia tuliweza kuona kwa hivi karibuni kulizuka ubishani mitandaoni, watu wengi sana wakiwepo, wengine wanasema kwamba Tanashadona ndiye amemwacha Diamond Platnumz, lakini kwa upande mwingine watu wakawa wanasema kwamba aliyemwacha Tanashadona ni Diamond, sio yeye ndo alianza kumwacha. Ni moja ya ubishani ambako mpaka sasa hivi kanaendelea, lakini ukweli ni kwamba inavyosemekana kwamba Tanashadona aliachwa na Diamond baada tu ya kumuona kwamba ni mwanamke ambaye anataka kuanza, yani mpaka kwenye show ambazo Diamond awe anaenda kuperform, na yeye alitaka basi yule binti bwana awage naye anapanda jukwani pale anauza nyago. Sasa kwa Diamond vitu kama hivi kwa kweli vilionekana kuto kumpendeza, hususan uongozi wake pia haukuweza kupendezewa na swala kama hilo la kuwepo kwamba Tanashadona labda Diamond hivi ameenda kwenye tour, basi na Tanashadona naye alikuwa anataka naye awepo amejumuika kwenye hiyo tour. So hicho kitu kinaonekana kitu hakikuwapendezeshea, na ndo mwisho wa siku kikapelekea kuweza kupigwa chini, kuachwa. Na vile vile pia kuna mambo pia mengine ambayo pia yalipelekea au kwa Tanashadona kuweza kuacha. Hivyo alikuwa na mchepuko wake ambaye ni mwanamke kutoka Oman. Tulishapiga hiyo story tukawaambia kwamba kuna mwanamke mmoja hivi kutoka Oman, inavyosemekana Mondi alikuwa anatoka naye, na kipindi Mondi alipokuwa anasafiri akiwa anaenda kwenye matamasha ya Ulaya, inavyosemekana huyo binti huyo alikuwa anasafiri naye kuanzia Nairobi mpaka huko Amsterdam. Lakini kipindi hicho ukumbuke alikuwa yuko na Tanasha, na Tanasha alikuwa anabakishwa tu Nairobi kwao Kenya.
Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo mwisho wa siku Tanasha alivikusanya akaja kuona tu hapa hakuna chake tena, na mwisho wa siku mzee baba Diamond ikabidi aamue tu kumpotezea kimya kimya, na mwisho wa siku binti akaona kwamba da, hapa sasa hivi jamaa amenipiga chini, na ndo mpaka sasa hivi kama tunavyoona Mondi yuko na mambo yake na Tanasha naye yuko na biashara zake.